Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Leo nataka nikufundishe rafiki yangu ambaye yawezekana unapitia magumu ambayo unatafuta chanzo ni nini, yawezekana hujakipata mpaka sasa, lakini unashangaa unapitia magumu makubwa wewe tu, labda ni familia nzima, na unaweza ukuta muda mwingine ulikuwa hujaokoka au umeokoka, lakini vita haiishi, ni vita baada ya vita. Kuna kitu lazima ukielewe. Kama unamtegemea Mungu 100% na unapitia magumu mengi, usiogope. Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako na haya lazima uyajue. Ukisoma Mithali 27:21, maandiko yanasema karibu ni kwa fedha na tanuru kwa dhahabu, na mtu hujaribiwa kwa sifa zake. Hapa Mungu alikuwa na maana gani? Unajua tanuru ni moto. Maandiko anasema ili dhahabu iwe safi lazima ipite kwenye moto, lakini fedha au silver, ina maana karibu ni chombo au kifaa kinachoiunguza fedha ili iweze kutakata. Silver, kuna gold and silver. Kwa hiyo filling pot ina maana ni kifaa au karibu ni kifaa kinachotakasa fedha. Ni kama vile tanuru inavyotakasa dhahabu. Kwa hiyo maandiko yanaendelea kusema na mtu hujaribiwa kwa sifa zake. Mungu alikuwa na maana gani? Wewe kama Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako, thamani kubwa ndani yako, utashangaa vita utakayopitia, majaribu utakayopitia, mapigo utakayopitia, changamoto utakazopitia, kila safari ya maisha yako utashangaa zinakuwa ni nyingi. Na unaweza ushangae watu wengine wanafanikiwa kirahisi, wanaweza kwenda kwa waganga wakafanikiwa, wanaweza kufanya vitu vingi hata kiroho wakafanikiwa kirahisi tu. Kwa sababu gani? Wale watu ambao hawana vita kubwa, ina maana wanafanikiwa kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu vita ya shetani inafata wengi ambao Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yao. Na ukifuatilia kwenye Biblia, watu kulingana na sifa ya mtu ndo majaribu yalivyompata. Hebu angalia kifo cha Bwana Yesu Kristo na majaribu aliopitia na vita aliopitia. Angalia watu wakina, kwa mfano angalia watu wakina Musa, angalia vita alivyopitia, angalia watu wakina Daniel, angalia watu wakina Daudi, angalia watu wakina Musa, wakina Yusufu. Ukifuatilia vizuri kwenye Biblia, ukubwa wa vita, ukubwa wa majaribu ndo ukubwa wa sifa za wale watu. Lakini udogo wa majaribu ndo udogo wa majina ya wale watu. Kwa hiyo ni karibu kwa fedha, sio karibu ile ya karibisha, hapana, kifaa cha kusafisha fedha, karibu, sio karibu, karibu. Lakini pia ni tanuru kwa dhahabu. Kwa hiyo kila mwanadamu anajaribiwa kwa sifa zake. Kwa hiyo si kila majaribu unayoyapata ni kwamba umetenda dhambi, hapana. Ndio maana siku moja kipofu walipomkuta wanafunzi wake wakamuuliza Yesu, hivi kati ya huyu kipofu na baba yake ni nani, au wazazi wake ni wapi walitenda dhambi? Unajua Yesu aliwajibuje wanafunzi wake? Aliwaambia simple tu, aliwaambia baba hawakutenda dhambi wala yeye, lakini imekuwa hivi ili utukufu wa Mungu udhihirike ndani yake. Kwa hiyo wewe muda mwingine unapitia haya majaribu ili utukufu wa Mungu, jina la Mungu litukuzwe ndani yako. Kwa hiyo ukikata tamaa, ukarudi nyuma, ukashindwa kujua majira yako, ukashindwa kufanya vitu vya kuzidi kumpendeza Mungu, ukakata tamaa, ukarudi nyuma, ukaacha njia ya kumfata Mungu, bado hautofanikiwa. Mungu kama amekupangia hivyo, ni bora uyakabili majaribu ili mwisho wa mwisho Mungu akutukuze na uweze kushinda. Kwa sababu kila jaribu lina mwisho, na kila maandiko yanasema Mungu anaweza kuruhusu mwanadamu apitie majaribu, lakini kwa kila jaribu linalompitia mwanadamu lina mlango. Tunaona mwenyewe Yesu Kristo aliongozwa na Roho akapelekwa nyikani kwenda kujaribiwa na Shetani.
Ukisoma kitabu cha Mathayo 4:1 mpaka 11 na Luka 4:1 mpaka 13. Kwa hiyo na wewe muda mwingine unamtegemea Mungu, Roho mwenyewe anaweza kukuruhusu na kukupeleka kwenye majaribu. Akikupeleka kwenye majaribu, atatafuta jua, atatengeneza na mlango wa wewe kutoka kwenye hayo majaribu. Kwa cha msingi zidi kumtegemea, weka tumaini kwake, fata kila anachokuelekeza. Cha msingi simamia neno la Mungu, baki kwenye njia kuu, usiteteleke wala usipokee ushauri ambao utakutoa kwenye njia ya Mungu. Nakupa uhakika Mungu huyu huyu unayemtafuta, huyu huyu unayemtegemea kwenye neno lake bila kwenda kushoto wala kulia, atajifunua kwako, atakuongoza, atakupa njia. Cha msingi jua kusudi lako ni nini, na pia jua Mungu ameweka kitu gani ndani yako, lakini pia jua maono ya kimungu ni yapi aliyoweka ndani yako na kusudi lake. Alafu zidi kusonga mbele, usiogope, usikate tamaa, usichoke. Mungu majira yake yanafika, sio muda mrefu. Wana wa Israeli walipita jangwani miaka 40, lakini hawakuacha kuja kufika Kanaani. Na kilichowafanya wachelewe Kanaani ni manunguniko, kutotii sheria ya Mungu. Kwa hiyo wewe usiacha kunungunika, acha kutotii sheria ya Mungu ili uwahi kutoka kwenye jaribu. Lakini the more you become reluctant, kadri unavyotaka utoke kwenye jaribu kwa kukwepa, au kadri unavyotaka utoke kwenye jaribu kwa kwenda kwa shortcut, ndivyo kadri unavyozidi kutengeneza umbali wa tatizo lako na jaribu lako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.